You Jesus. Sasa fungua kitabu cha Mithali 24 tuanze 30.
Nalipita karibu na shamba la mvivu na shamba la mizabibu, mtu asiye na akili. Kumbe lote pia limenena miiba, uso wake ulifunikwa kwa viwavi, ukuta wake wa mawe umebomoka.
Kumbe
Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, naliona nikapata mafundisho. Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
hivyo Tunapoongelea mnyang'anyi, tusimame hapa. Hauji umaskini alafu unafika hapa muda mrefu unavizia, akilegeza mikono uchukue alicho nacho. No, unakuja unamfanyia hivi, nipe ulicho nacho. Ni kama umewekwa mateka. Huyu hana option. Huyu mtu hata ukimpa ajira hapo atoboi.
Amen.
Kwa sababu uhitaji umekuja kama mtu mwenye silaha. Mtu aliweka chini ya ulinzi, hata umsaidie, hata umuingize kwenye kampuni wanalipa milioni 10. Anasema umaskini unakuja kama mnyang'anyi. Mnyang'anyi hadi umelala.
Ndio.
Hadi umegeukia kule. No, mnyang'anyi anakuja unamuona. Hapo kuna kutumia mabavu. Kwa sababu ananyang'anya. It means utajaribu kurudisha kule ila anavuta. Kwa hiyo mwenye nguvu anachukua.
Yes.
Anakuwekea silaha. Kama mnyang'anyi by power anachukua.
Yes.
Kwa hiyo huyu duniani utaenda kujifunza biashara unavyotaka. Utasoma upate ajira unavyotaka. Utapandishwa cheo unavyotaka, ila uhitaji hautakuacha. Umaskini hautakuacha.
Ni kweli.
Kwa mtu kama huyu inabidi afundishwe, sio aombewe.
Amen.